Ninaomba nitoe ushauri wa jumla katika sekta ya nishati ambayo pia iko coordinated chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri serikali yetu imechukua hatua za makusudi na za kimkakati za kuhakikisha kwamba taifa letu linabaki salama katika upatikanaji wa mafuta. Excellent work, kazi njema sana, ninawapongezeni serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, pamoja na hatua hizo nzuri zilizochukuliwa, sisi kama wabunge, sisi kama sauti ya wananchi, tunayo sababu ya kuitaka serikali na kuishauri serikali iende hatua 100 mbele ili kupunguza mzigo mkubwa wa walipa kodi wa Tanzania katika zahama ya kipindi hichi cha mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba, ninatoa ushauri kwa serikali, pamoja na hatua nzuri walizozifanya wenzetu wa TPDC, wamefanya kazi nzuri sana TPDC, wameweza kuhakikisha kwamba tunapata uhakika wa mafuta ya mwezi wa 5, wa 6 na wa 7. Ni jambo jema sana TPDC walifanya, na ninajua wanaweza wakakutana na mazengwe mengi sana, kwa sababu ninajua biashara hizi zinawapa watu wengi faida, na watu wakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaweza wasipende sana kuona kwamba Watanzania wanashushiwa mzigo. Wao wanataka wa maximize profit bila kujali taifa linaumia kwa kiasi gani. Maana tuna taarifa hata juzi kuna baadhi ya meli tunasikia zilitaka kuanza kuwa diverted, zilikuwa zinaleta mafuta wakataka kuanza kuzidivert ili kusudi kuumiza watu wao waka maximize profit. Ninaipongeza sana wizara, nina taarifa mmetoa maelekezo meli zishushe mafuta nchini ili kuwashushia Watanzania mzigo. Ninawapongeza sana wizara. Huo ndio uzalendo, huko ndiko kulipenda taifa, huko ndio kuipenda nchi yetu.